Chama cha walimu wa shule za msingi nchini Kenya, KUPPET, kinaitaka serikali kuwajibika na kuwapa walimu ada mwafaka ya afya, haswa ada ya NHIF kwa ukamilifu. Hii ni baada ya chama hicho kusema kwamba ada wanayoipata kwa sasa haiwapi usaidizi kikamilifu. Mwenyekiti wa KUPPET Rose Kiiru alisema kwamba kumekuwa na ongezeko la visa vya ugonjwa wa akili miongoni mwa walimu haswa wa sekondari, huku akitaka walimu pia wapate usaidizi wa kisaikolojia. Katibu wa KUPPET kaunti ya Kiambu Moses Togo amesema kwamba walimu wengi wamekumbwa na changamoto kufuatia kutokuwa na ada mwafaka ya afya, kwani inawalazimu kutumia pesa zao kulipia huduma za afya.
Medical.
We must safeguard our mental health. We must protect it jealously. Because once your mental health is compromised, you cannot perform as a woman. You cannot perform as a teacher. You cannot perform as a mother. You cannot perform as a wife. And you cannot also perform vice versa as a husband, as a father.
We have heard and seen the new list of the hospitals that have been accredited. As much as we welcome them, we are very happy with the new ones that have been brought on board. But we are dying to have the ones that have been removed brought back.